Bwana, sasa hapa Young Africans wanaenda kufurahia kile ambacho walikuwa nacho. Imagine kwamba timu ya Young Africans na uwanja wake, yani kila kitu, mipango, mazoezi, kila kitu wanakifanyia katika uwanja wao wa nyumbani, kama ilivyokuwa kwenye klabu kubwa duniani, yani Anfield, kiwanja cha Liverpool, Santiago Bernabeu kwa Real Madrid, FC Barcelona, Camp Nou, Bayern Munich, lakini pia Wanda Metropolitano, Atletico Madrid, ndipo ambapo na wao Young Africans wanakuja na hii sasa. Mimi nauliza tu kwamba je, wewe ungependa Young Africans uite jina gani huo uwanja? Yani jina la uwanja waliite jina gani? Je, waliite Young Africans Stadium, waliite GSM Stadium au GS Yanga Complex Stadium au jina lipewe jina gani? Mimi nasikiliza comment zenu, lakini kifupi ni kwamba Young Africans baada ya kutangaza lile tenda la ujenzi wa barabara wa kiwanja alishinda GSM na tayari GSM ndio ambaye aliingia kwenye hiyo kandarasi. Baada ya kuingia kwenye hiyo kandarasi, mziki ukaanza, yani watu wakaingia barabarani kuanza kutenda kazi na kuanza kutekeleza majukumu yao. Baada ya utekelezaji wa majukumu yao, unaambiwa Young Africans sasa hivi asilimia kadhaa za kumalizika kwa uwanja zimefika. Kwa hiyo Young Africans kinachobaki ni kuweza kumaliza kila project iliyokuwa imebakia ili waweze kuhakikisha kwamba msimu huu wanaenda vyema kabisa katika utekelezaji wa mpango kazi ambao wapo nao. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa si kama ile ya zamani. Young Africans kwa sasa ni ile klabu ambayo watu wengi hawakuitarajia, ni ile klabu ambayo watu wengi hawakuizania, ni ile klabu ambayo watu wengi hawakufikiria kama inaweza kuwa ile. Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wengi kinawashangaza kwamba imekuwaje hapa, imekuwaje hapa na mambo yanakwenda vipi. Lakini kwambie tu kwamba kila kitu kina mwendelezo wake, kila kitu na wale serikali, rasilimali watu, kila kitu kinaendelea au kinaendeshwa kwa mifumo ya kiutekelezaji.